Jeremiah 1 verse 4. The Bible says that a voice of the Lord came to Jeremiah and told him that before you were formed in your mother's womb, I knew you.
Amen.
Alafu ukienda pale chini, it is even better. It says, before I formed you, verse 5, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born. Okay, he knew you before you entered your mother's womb. And then when you entered there, and he stayed there, just before you were born to see the world, he set you apart. It says that before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations.
Amen.
Therefore, I want to declare and decree, nobody is here by chance or by mistake.
Amen.
The number which is here is well known in heaven, and it is well in the records of Jehovah. It is well there, and it stands, it is there to stay. And that is where you are. Can somebody say, here I am?
Here I am.
Praise the Lord.
Amen.
It is therefore you are here because it is appointed for you to be here. God has done it very well, and that is why you are there. And I want also to add to it and say that we are here because we were planned and scheduled to be here today.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Glory to God.
Leo ni siku nyingine nzuri na njema ambayo Mungu ametukirimia akatupa ndiposa tuwe mbele zake. I can't forget to say, wakati mwingine ule Mungu alituchallenge na akatuambia ya kwamba tusimame kama Yosefu wa Arimathea.
Amen.
Last time when we were here, I mean last Friday, God spoke to us that we should stand in our position like Joseph of Arimathea, and nobody should look to the other.
Yes. Yes.
It is your duty. Somebody say, my duty to take care of the body of Jesus. And that is why we are all here. I came from my own direction, you came from your own direction, and everybody came from his or her own direction just to come and fulfill the accomplishment of being before the Lord for the same service of serving the body of Christ.
Amen.
Bwana apewe sifa. Siku ya leo niko na furaha kwa sababu sio mimi mnenaji, bali Mungu ametupa mnenaji kwa sababu tumekubalika.
Hallelujah.
Kama vile alivyosema, ni ya kweli ya kwamba alitujua, akatupenda, akatuwaza, akatuweka apart, akatuweka kando kwa huduma ya kazi yake. Na haki hiyo ni mzuri sana. Nafikiri kitabu ya Biblia inasema katika, I think Mathayo, no, I think it's John, ya kwamba katika nyumba yote kubwa iko na vitu mingi sana humu ndani. Vingine vya kudhaminika, vya dhamana, na vingine vya kazi tu ya kawaida, ya kazi tu. Sisi tumeamini na tumechagua kuwa wa kazi ya maana.
Amen.
We have come out to be vyombo vya dhamana katika nyumba ya Baba. We are not here like dusters, zile zinapanguza mguu mtu akiingia. Bado hiyo ni chombo cha nyumba ya mwenyewe. Mimi sio kiti ya kukaliwa, kwa sababu hata kama kiti, basi kiti ni chombo cha nyumba ya mwenyewe, lakini sio cha maana kama mahali analala, mahali anakulia makuli. I think they are more important vessels in a house than others. I am more important than most of them.
Amen.
I am not a duster. I am not a wiper.
Amen.
No. I am not even a I am not one of those easy and simple items in the house. I am one of those which are precious and meant for the noble work. Praise the Lord.
Amen.
Leo hii Mungu ametubariki na tukawa na mnenaji, ndugu yetu kutoka Nakuru anaitwa Reverend James Batia Kimani. James Batia Kimani.
James Mbatia ni mwalimu wa Theological College ambayo inaitwa Breakthrough International Bible University in Nakuru.
Amen.
Is from US based, is US. Alafu sasa he is in the Nakuru main campus in our country. And there, as I requested him, he is my teacher, of course. He's my class teacher. He's the one who's standing before me when I say I'm learning.
Amen.
And therefore, I have a lot, I deserve a lot from him, and I know that he will also enjoy as he's standing to speak to us.
Amen.
However, whatever time God will give him, we are ready to speak, I mean, to listen to what God will use him to tell us. And for this reason, Reverend Mbatia Kimani, I wish to all of us to stand up. Let's clap our hands as they come forward and take the pulpit. Karibu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Get seated. I thank God for this very day to be here. Nimesubiri pastor pange tafute kalamu.
Thank you.
Amen. Once a teacher, always a teacher.
Always a teacher. Amen.
Pastor said something that in heaven, the heavenly council asked a question: who will go for us? Whom shall we send? Isaiah was available. Bishop Kimani have said something. Before you enter into your mother's womb,
Mm-hmm.
I knew you. Hallelujah.
Amen.
And I have called you to be a prophet. And yet he was not gotten into the mother's womb. So you cannot escape. He knew you before.
For sure.
And he has already ordained you for the purpose.
Mm.
Purpose comes before creation.
Amen.
When you came into existence, your purpose was before you.
Amen.
And therefore, you could not escape.
Okay. Sure.
Now, I'd like to share some few verses in the Gospel of John. The title of my message is The Cost of Being a Disciple.
Amen.
To be a disciple, you have to pay a cost. Well, I don't have many hallelujahs, so if you are fond of them, please forgive me. I'm not fond of many hallelujahs. Amen. And it is good I prepare you. John, the Gospel according to John, was written by the apostle who was loved by Jesus, who always walks by the chest of Jesus. And he was loved, and he was a cousin. Mama ya Yesu na mama ya John walikuwa sisters. So there was that closeness ya makasini hao wawili. And now John knew more about Jesus.
They have that closeness. They have had that intimacy. So what he says about Jesus, he knew what he said. And now, in chapter 15, verse 16, this is what Jesus is saying. Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you, appointed you, I consecrated you, I set you apart that you should go. Pastor said something also about going. That you should go. What are you going for? And bring forth fruit. You should go and bring forth fruit. And that fruit, your fruit, and there is a word there, a proposition, that your fruit should remain. There's something here. You are not only going and bring fruit, but that fruit of yours must remain, must abide, must continue at that level.
Amen.
Then, whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he, the Father, may give it to you. But there is a cost. You have to go. And by going, you are going to bring forth fruit. And your fruit must remain.
Amen.
Si ishe. Si utafute uzae matunda halafu ishe. Ni lazima matunda ifanye nini?
Idumu.
Idumu. Now, kuna jina hapo inaitwa chosen and ordained. Chosen. Why do you think Jesus told them this way? You have not chosen me. In Asia and in Asia Minor and in Middle East, those professors or lecturers used to go into arena and they give their lecture. After the lecturing, the audience would look and listen and choose the lecturer who have points and who have wisdom. And therefore, they choose to be his disciple. And then they follow him and his teaching. That was the way things were done. All the rabbis that were in Israel, they were chosen by their disciples, not the rabbi to choose who to follow him. Therefore, when Jesus came, he came with a difference. He chose rather than being chosen by them. Because he is the one, Pastor has told us, that was sitting in that council and asked this question, whom shall we send? And who will go for us? And To come and choose them that he foreknown, and he has ordained them and called them for that purpose.
Amen.
And therefore, they could not choose him because he was the one who created the purpose. Therefore, he knew whom he has chosen for the very purpose. And therefore, they could not miss the target. Hello. Now, there is something which is very key in verse 1 of chapter 15. Before Jesus told them, "You have not chosen me." Now, there is something here very key that here he had to do. He had to introduce who he is, so that they can have a relationship with him. You cannot become a disciple if you do not have a relationship with the rabbi. First, you create a relationship. In chapter 1, now Jesus is revealing to them who he is. And this is what he said: "I am the true vine, and my Father is the husbandman." Why is he referring to himself as a true vine? These boys here, they were Jewish. They were Israelites. And they knew what Prophet Isaiah had said in Isaiah chapter 5, verse 1 to 7. And because they knew this, and God was relating Israel as a vine, and he planted a vine in his shop. He prepared, but he planted the choicest vine, but it gave forth wild fruits. And now he has now to let these boys know who he is. He is the true vine. Go, the other vine, which is not true, failed. Now he has come as the true vine. And his father is the husbandman, is the gardener. And in Isaiah 5, 1 to 7, the gardener is complaining bitterly and calling Jerusalem and Judah to come and be witness of him. He is asking, nĩ atĩa ndagĩrĩirwo gwĩkĩra mũgũnda ũyũ itawĩkĩire, na nĩkĩ gĩtũmĩte ũnjiarĩre mathabibũ cia gĩthaka? He was so bitter. He was asking. Now Jesus, he's telling these boys, "I am the true vine. And for you to be able to give forth fruit, you must be having a relationship with the true vine."
Amen.
In verse 2, he says, "Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away. And every branch that beareth fruit, he purges it, that it may bring forth more fruit." Those that are Nyanya growers, they understand more about suckers. Those who have come from tea farms, they understand the cutting and the pruning of coffee. But those who have come from forest area, they cannot comprehend this verse, because what they know about pruning, they climb over the tree, they cut the branches and leave the tree, the trunk, to be prepared for bow. But here, the statement is saying, he takes away and purges, cleans the rest. The only person who can understand this, because here we don't grow vine, is the one who grows mutunda. Mutunda, we call them what? Their fruits, we call them hii ya purple, passion fruit. So passion, hiyo miti yake ni ile miti, lakini ni kitu unakuja kuja hivi inafanya sawa. Vine iko kama hiyo. Ukitaka kukuza hiyo mtunda, unapanda vikingi, unachimba vizuri, unafunga waya katikati na juu, ili ikianza kutoa ma branches isiketi chini kwa mchanga. Unachukua unaifungilia na kakamba, ndio ipande juu, ikitarajia kufikia waya ya juu. Na wakati zinapanda hivyo, unaangalia ile mrefu na haina na branch, hiyo haina na tulizi twingi, haina boti ya kutoa matunda. Kwa hivyo hiyo unakata na makasi unaondoa, ili hii moja iko na branches iweze kupanda ifike juu, alafu iiname tena ianze kuzaa matunda. Na sasa imehang kwa hii waya, sasa matunda yake haitaanguka na itazaa, kwa sababu itapokea sunlight vizuri. Na pale kwa getina unaweka maji. Sasa ikipata maji kwa getina na iko jua, wakati ya kunyeshi inazaa vizuri, kwa sababu hewa ni mzuri, ni mzuri.
Nzuri.
Na sasa hiyo kuinua juu ndio anasema kwa hii vine anai clean, anaiondoa chini iwache kukaliana, ainue ipande, ndio ikae hapa juu, izae na ihang ile iko na branches. Na hii ingine mrefu hivi iko na kiungo mrefu kwa madhabahu hapa na hapa hivi, hiyo haiwezi zaa, inaondolewa, inabaki ile iko na madhabahu ya karibu karibu, kwa sababu itakuwa branches nyingi. Halo,
Yes.
tunaelewana?
Mm.
Sasa hii ndio anasema kupurge, I clean, na hiyo ingine sasa aiondoe, awache, kwa sababu itanyonya maji na hakuna fruit. Na ndio sasa anasema yeye ni hiyo vine, yeye ndiye hiyo mtunda, na sisi ndio branches, na ni lazima branch iunganishwe na nini? Na mtunda, kwa sababu haitazaa. Halo, yeah. Na kwa sababu haiwezi zaa, kuna issue hapa itafanyika, itakata iondolewe. You must have a relationship first with Jesus, who is the true vine, so that he can supply to you nutrients, minerals, and water, so that Now be able to believe it, then through photosynthesis, now you can make food. And when you make food through photosynthesis, then you can bring forth fruit. And now, unless we are clean, we cannot bear fruit. He knew why he called us. You didn't come many today because those who are chosen, many are called, but few are chosen. And the chosen ones are set apart for the purpose of their creation. In verse 3, the cleaning process. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Hello.
Hello.
When we are called by Him, we need to be cleansed by the washing of the word. The word we believe, our faith is built, our faith grows as we know the word. And the word cleanses us. And he was telling these boys that you are clean by the words I give you. And now, after being cleansed by the way, there is our responsibility comes in verse 4. Abide in me, continue in me, dwell in me. And now this one is not easy because it calls for commitment. Nĩ harenda kwĩrega so that now we can live in him, so that we can abide in him, so that we can make our dwelling in him, so now that we can receive the supply from him who knoweth why we were created, so that now we cannot be misfit. Many people are misfit because they don't have a relationship with the one who chose, who created the purpose. And when you are not connected with him, then you are a misfit. You do what is not yours. You become a photocopy of another. And I usually say, it looks stupid and awkward if I don't speak like him. I cannot speak like him. He is Kimani. I'm bad. So he was called and chosen for a purpose. He was given grace and gift totally different from mine. Why should I copy him? That's being a pretender. And that's why in the ministry we have a lot of casualties. Why? Because I want to be like him because he's my senior. But I was chosen and appointed for a purpose. He knew me before I got into my mother's womb, before my father persuaded my father to go into that. God knew and has already called. And because the purpose was ready, that is why he Convinced my father to go to convince my mother. And my mother agreed to create a womb for me to be deposited because my purpose is now.
Amen.
Therefore, for me to get that, I have to abide in him because he knows the source. But if I don't abide, if I don't continue, if I don't make my dwelling in him, I will be a misfit. I will be a pretender. I will always be a photocopy of others, and I cannot succeed. Because Paul said in Ephesians 4:7 that we have been given grace, a measure of grace in accordance with Christ's gift. Therefore, your grace is direct proportion to your gift. And therefore, if I try now to be a photocopy of you, I don't have the grace. You have the grace. You will make it, but I will fail and fail gloriously because I have no grace and I have no gift. You have a grace and in accordance to the gift.
Amen.
It is therefore experience for me to know I was chosen and being ordained for a purpose. I as Batia. This is what Jesus was telling this boy in verse 5. I am the vine, you are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. Those who have not abide in him, they can be photocopies, they can give fruit, but not much fruit. Because you influence by the anointing of another person, being a photocopy, you can command some influence because of him or of her. But when you are using your grace and your gift and you abide in him who called you, who chose you, then you will bring forth much fruit.
Amen.
Because he is the vine, we are the branches. And a branch cannot function outside the stem. For it to bring forth fruit, it must abide. It must to continue, be connected to the main. For without me, you can do nothing.
Sure.
Hello. Hello.
Lord.
Pastor amesema anangojea, anasikiliza, ajue ni Kinoo ama ni Nairobi. Sawa. Hello. Sasa you have now to listen carefully.
Amen.
Because now you have been appointed.
Amen.
And that appointment, you have to go where you have been appointed, because there you will have grace.
Amen.
Lakini ukienda mahali kwa sababu unaangalia watu ukumirwo Ũrĩtindaga ũkĩgigia thimũ na ngacukuru gatũinya. Why? Nĩ kũgiginya. You are giginyana giginyana. But when you have the gifting and the grace, it is coming automatic. You are enjoying what you are doing. And therefore, without being continuing, being connected to the vine, you can do nothing.
Amen.
Yeah. Utakuwa tu ukilialia na kusaga meno. Unalialia na kusaga meno. Oh, why? Because unagiginya. Na saa hiyo unajipea nguvu na kusema, from the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violent one seized it by force. Wewe acha kujipea nguvu. Be connected to the vine.
Amen.
And you are connected to the vine because you are a branch.
Amen.
You will bear more fruit. Hakuna kugiginyana.
Amen.
Kugiginyana is because you are not where you are supposed.
Disconnect.
Kama yeye alikuibia watu tano, ridhika na watano, tayarisha hawa watano, wao wataleta wewe. Lakini usijifananishe na Kimani. Na Kimani ako na grace. He is a motivator. Anaweza kumotivate watu wengi wakakuja. Halo, usijifananishe naye, kuwa wewe, kwa sababu alikuita ukiwa wewe, na hata kabla mama yako wewe ulikuwepo na alikujua. If a man abide not in me, he is cast forth as a branch. If this is a conditional statement, if a man abide not in me, he is cast forth as a branch and is withered. Atea, akahoa, akoma, agatuĩka maragara, kĩndũ useless.
Mm. Mm. Left.
So the best thing for maragara is fire to clear it. And many gathered them and cast them into the fire, and they are burnt. Many ministers and many believers have become maragara because they have detached themselves from the vine. As long as you are not connected to the source, you become as useless as maragara. And that's why in Kenya we have many confessing Christians, but they are fruitless. Why? They are not connected to the vine. They are connected to their pastor. They are connected to their denomination. They are connected to the so-called, in quote, spiritual churches. They are connected to those, but they are not connected to the true vine. There are other vines, but there is one true vine.
Mm.
Which vine are you connected to? Jesus gave this voice a conditional statement in verse 6 and verse 7. And this is what he said: If a man abide not in me, he is cast forth as a branch and is withered. And many gather them and cast them into the fire, They are abide. 7. If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask whatever you will, and it shall be done unto you. Halo. Kabla tuitishe, kabla tuombe, kabla tuamrishe, we get connected. We abide in Then that's when we shall ask. Kwa nini siku hizi hakuna miujiza mingi? Isipokuwa mingi sasa ni ile fake, na ingine imetoka kwa shaitani. Watu wanaenda wanapewa vitu huku under the sea, wanakuja wanakutisha na nguvu ya marine spirit, wanaangusha watu. Na kwa sababu sisi tunataka tunafikiri ukianguka ndio umepokea, tunakimbilia what is not true. For us to get the true one, let us abide in the true vine. And when we abide in the true vine, also let his word abide in us. Na sasa watu wengi wataka kufundishwa, wanataka hata wakikuja kanisa, wanataka ile kihujio ya kushamuka. Ukianza kufundisha wanakuangalia na macho ya hawaii. Lakini wakati kulikuwa testimony na wakati watu walikuwa wakiimba, walikuwa maido. Lakini tu ukianza kufundisha ukose kuleta ile entertainment, wote wanalala. Halafu mkimaliza naona amestuka, hajui kitu gani ilikuwa ikiendelea, kwa sababu alitaka ile ya kuchamka na amke afanye hivi, nasema preacher, preacher. Lakini ukimuuliza ilisemwa nini, doi. Jesus was very specific here, and he gave a conditional statement to this voice, and he told them, if you abide in me and my words abide in you, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you. Wakati mwingi we don't get the result because we have not abide to the true vine. Therefore, we are looking for artificial miracles. Mtu anaenda pale anaambiwa atalipa, anaambiwa pale, anakuja anaomba, anapigwa kofi, pa, mdomo inarudi hivi, inasemekana ni miracle. Kwa sababu gani? Wanataka hiyo forgery. Let us abide to the true vine na tutapata the origin.
Amen.
Na hakuna kustray, inajileta yenye, sio kazi yetu, kwa sababu amesema if you abide in me you will bear much fruit.
Yenyewe.
Hiyo sasa ni yake, na ni yeye amesema, if he has stated so, what is my responsibility now? It is me to abide. It is me to make my dwelling in him. It is me to continue with him. Then he will manifest himself. Verse 8 says, herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciple. Watu hawataki kukuwa disciple. Disciple ni laana, na mwanafunzi lazima akae chini ya mwalimu afundishwe, na kuna cost. Fundishwi bure, kuna commitment, kuna discipline, Utalia kwa sababu utagharamika masaa yako, utachoka kwa sababu hakuna kizuri kinapatikana kule.
Mm.
Hiyo ya kurukaruka na kuinua mkono, hakuna kitu umesikia. Na ukitoka pale, mdomo wako inaongea ufuta, corruption, kwa sababu ulikuwa kanisa lakini wewe si disciple.
Mm.
You are not connected to the vine. Kwenye unatoa maji ni miti ingine, lakini umevaa koti ya kuokoka, unaenda mbinguni na wale wanaenda. Hata kama hujui mbinguni iko wapi, unafuata we Mungu wa hali, unaenda na wao. So my friends, tuko na jukumu. Sio wewe ulimchagua, yeye alikuchagua.
Amen.
Na alikuchagua kwa nini? So that you may bear
Fruits. Amen. Bye.
Haukuitwa kwa kusudi ingine.
Mm.
Yeye anataka fruits na anataka more, na ili upate much na more na fruit, wewe kuna kazi wewe unatakiwa ufanye, kuna kazi mimi ninatakiwa nifanye, kwa sababu mimi ndio niliitwa, mimi ndio nilichaguliwa, mimi ndio niliwekwa kando kwa makusudi nikuwe na discipline, niweze kufundishika, nikuwe na humble spirit, ili anifanye kile alitaka niwe.
Amen.
Lakini sasa wakati mwingi ninataka nikuwe kama pastor. Najua pastor my friend, yeye hako na sauti kubwa.
Mm. Mm.
Sawa? Hata without mic tukiongea na yeye yake iko juu.
Amen.
Lakini yangu iko chini. Isipokuwa ni mic imeiinua. Iko chini. Sasa nataka nijifanye kama yeye na sina grace. Yeye anafanya hivyo kwa vile ako na grace.
Amen.
Na hachoki, lakini nikifanya kama yeye huko nitachoka.
Mm.
Nikienda nyumbani nitaanza kukutukuo huko na kuchemshiwa ndimu. Lakini yeye hata akitoka hapa hivi ni very normal. Very normal. Kwa sababu ametambua yeye kilicho yeye kuwa wewe.
Hallelujah. Mm. Amen.
Kama huyu dada aliimba, lakini yule dada alipoamka akaimba ya Kiingereza
Mm.
na astray inafua. Lakini huyu dada ile ya Kiingereza ilimtisha kidogo, lakini hiyo ingine yeye alikuwa kuweza. Lakini yule ya Kiingereza anafua.
Anaflow.
Sasa mimi nikienda kujifanya kama yeye nitanyoa.
Mm.
So wacha nitosheke kwa yangu na nifanye kile nimeitwa nifanye, na nikae kwake, nifanye maskani yangu kwake, kwa sababu yeye alinijua kabla niingie tumbo ya mama yangu.
Amen. Fanye. Amen. Mm.
Yeye anajua nilikuwa nikuje nifanye nini. Kwa hivyo if I abide in him, atanifanya kitu na nitafunction kama hiyo na nitakuwa na fruits.
Amen. Amina.
Kwa nini kanisa zinaisha? Kwa sababu we don't make disciple, we make a following.
Mm. Mm.
Metagwo ashirika na members.
Mm. Aromere.
Yesu hakusema hiyo, alisema go ye and make disciples.
Disciple.
He was so specific.
Mm.
Na akasema teach them to observe what I have taught you. Kama yeye hajakufundisha, unaenda kufundisha nini?
Mm.
If you are not abide in him, abide in him, alikufundisha nini?
Mm.
Wewe una neno. Unataka kusema vile baba yetu alisema. Yeye aliitwa na anasema kile aliambiwa fanye.
Nafanya.
Wewe uliitwa ufanye nini?
Wewe unasema yako na yeye anasema kile aliitwa. Sasa jitambue, kuwa mwanafunzi ndio uweze kuwa na neno, ndio sasa wewe hiyo neno ikusaidie kuzaa. Na akasema in verse 8, tukifanya hiyo mambo yote from verse 1 to verse 7, herein is my Father glorified.
Mm. Mm.
Baba yake anafanya nini? Anapewa sifa. Na akipewa sifa, yeye anaongezea anasema that bear much fruit. Na ukifika hiyo level anasema so shall you be my disciple. Halo.
Hello.
Sijui kama tunaendanisha pamoja.
Sana.
Ilikuwa nitumie dakika ngapi? Mimi huongea masaa 5. So ninataka kuandika nisifanye nini, isiende sana, kwa sababu sasa nimesikia imeanza kukuja hiyo ya fruit.
Amen.
Nimeona sasa fruit imeanza kukuja, kwa sababu tunatakiwa tuwe na nini? Na fruit. Paul anasema the fruit of the Spirit in Galatians 5. Sawa? Lakini watu wengi wanaweka S, lakini hakuna S.
Mm.
The fruit is love.
Mm.
Na ndani ya love kuna vipengele vingine 8. Yeah. Lakini fruit ni nini?
Moja.
Love. If you read from verse 9 kwenda mpaka 15, anaongea kuhusu love, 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 love. Yeah, abide in my love, continue in my love. Kwa sababu ile fruit italeta mambo hayo yote ni
Love.
naye John huko kwa barua Epistles anasema kama wewe haupendi, wewe haujui Mungu.
Mm.
Mungu ni upendo. If you abide in him, you abide in his love. Anasema a new command I give unto you, love one another.
Amen. Another.
Sasa hii ndio inatusumbua kwa sababu mimi sijui kupiga kura. Huyu ndugu anajua.
Mm.
Badala nipende yeye, ninaona kama yeye ni threat. Na yeye amekuja ili aniongeze nguvu. Lakini mimi ninamuona kama watu, kwa sababu badala waone mimi wanaona yeye ndio waweze kuimba.
Mm.
Asipokuja unaona watu wote wanakalia pale. Akiingia tu unaona nyuso zao zimekuwa mzuri kwa sababu anafanya nini?
Anapiga.
Sasa ninaona yeye kama ni threat.
Mm.
Badala nipende yeye, ninatafuta tuvitu wa kupaka makofi. Lakini yeye aliitwa in worship kutumia instrument, na ndio hapo na skill kuniliko laini gani, na hapo na grace. Mimi nikienda pale haita coordinate, lakini yeye hata akifunga macho vidole yake inajua kucoordinate, hata akifunga macho ako na grace yenye sina.
Mm. Mm. Amen.
Nitosheke kwa laini yangu, kwa sababu sikuitwa hiyo, hiyo ni yake, niwache kuingilia yake.
Amen. Amen.
Sasa shida yetu ni gani? We don't abide to the true vine so that we bear fruit.
Mm.
Na hiyo fruit iwe ni according to repentance.
Amen. Shout.
Halo.
Hello.
Much fruit, much fruit. Baba yeye ndiye upendo.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hivyo wakati tumependana anafurahi. Tukimuomba kitu yeye anatupatia ili apokee sifa.
Amen.
Alright?
Mm.
Sasa basi, kama utatumwa huko, don't strain.
Mm.
Ikiwa ni hapa, atakupea grace.
Karabush. Amen.
Watajileta.
Amen.
Wale wote ni wa mwito wako, watachomoka huko kwa mauti, wakikuja na huko kwa barabara, kwa sababu kuna hiyo nini?
Mm. Amen. Amen.
Attraction because of the install of that anointing upon you, watakuja. Na usitake kujilinganisha na Bishop Kimani.
Mm.
Wacha kujilinganisha, yeye na wewe si wamoja, mko kwa huduma moja, lakini kila mtu ameitwa azae matunda.
Mm. Mm. Amen.
Zaa yako na yeye azae zaa yake, na mimi ni zaa yangu.
Yake.
Yes, I don't stray. Mimi najua nimeitwa kufundisha. Yeah, na I don't stray.
Mm.
Inakuja ikisimama niko na mwili vizuri. Na inaweza ongea masaa 5 and I will not repeat myself na matini kwa sababu ninajua that is my line of calling.
Wow. Shukran.
Sasa I abide there. Lakini ukiniambia niende pale kwa crusade, nitaongea vitu haieleweki na hawa jamaa, kwa sababu lugha ya wenye dhambi sijui.
Mm.
Niliokoka zamani. Sasa niko na neno nyingi, sasa lugha yao sijui.
Mm.
Evangelism tunawaachia wale walikuja juzi, wanajua lugha yao, watawaconvince na utaona watakuja. Wewe unaenda pale unaongea masaa mawili, hata kihii moja haiwezi karibia wewe, lakini huyo akikuja, wanakuja wote, walevi, wauaji, kila wameona mtu ya kwao ako na grace ya kuwa.
Mm. White.
So I don't compete, naenda laini yako. When I was young in the ministry, nilikuwa na shida hiyo ya kutaka kuwa wengine, lakini mzee mmoja akaniketisha chini, alikuwa mkali, akaniambia, mwana utige ũrimũ. Naona sasa hapa sasa nikanyenyekea na angenichapa kofi. Yeye alikuwa mkali, ukileta fujo anakuchandika na kwambia kaa chini. Si mmekuja hapa niwatayarishe?
Mm.
Unafikiri unatayarishwa bure? Hata kwa jeshi unatwanga pa kushika hivi. Sasa alinisaidia. Aliniweka nini?
Right.
Like, so right now I don't compete. Siwezi ingilia na mwingine, siwezi kufanya mtu. And that's why niliwaambia anaweza ongea masaa 5 lakini hakuna haleluya na hakuna amen na hakuna kupiga makofi, hakuna high five.
Mm.
Hapana, sina hiyo. I don't mind kwa sababu si laini yangu. Aro no kawasho
Love. Yes.
tukwarĩtie o hanini. Rĩu rĩ, ndĩrenda, are you willing to abide?
Amen.
Are you ready to abide?
Mm.
Nataka tuimbe pamoja inayosema ũnyite na
Mm. Oh.
ni katika kitabu ya Kiroho namba 172. Ũnyite na guoko
Like
ndĩkuĩire mũtĩ. Na kwa sababu kuna wale wako na grace, sasa ninasema anachukua. I cannot retrieve.
Ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩre mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngenda kuona riri wa
Igũrũ ũhithe o arĩa
I hand back the meeting to Baba.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Kweli Mungu amenenea mimi.
Amen.
Wewe amekunenea?
Sana.
Kuna mtu Mungu amenenea?
Sana.
Hallelujah. This is how it goes. There is no straining. Hakuna kuvutia, hakuna kukazana. Ile ya kuminyana, si ya hapo, si ya hapo. If you abide, it is not the work of the branch to try and do the assimilation from the ground to ipate ile madini ambayo inatoka kwa mchanga. Hapana, hiyo inatolewa na mizizi, inaingia kwa trunk, inaenda kwa branches yenyewe. Kwa hivyo kazi ya branch ni kuzaa, ni kuzaa, kuzaa, kuzaa. I wonder if you do the same. I pray that God will enable us all kuzaa, to bear fruits, and our fruits shall survive, shall live, shall endure. In Jesus' mighty name.
Amen.
In Jesus' mighty name. I want to take back to the microphone.